Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mgumu kama watu walivyoutazama. Tulijizatiti tukajua unakuja kucheza na timu kubwa, lakini kwa upande wangu pia ni faraja kubwa, na sio Simba tu, naweza nikaweza kuifunga timu yoyote ile kama ilivyofunga leo ya. Ukiangalia Simba wana wachezaji wazoefu na wana wachezaji wengi wa professional. Kwa hiyo sisi tulijitahidi kwa ajili ya kuweza kubalance mchezo, lakini ukiangalia kipindi cha kwanza tulifanikiwa kwa nafasi yake, lakini kipindi cha pili wakatuzidi mbinu, ndio mwisho wa siku matokeo kama hivyo. Ukicheza na timu kubwa watajua tu udhaifu ambao mtakuwa nao. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kama ulivyoona tulibalance mchezo tukatoka sare ya 1-1, lakini walivyoingia kipindi cha pili walijaribu kubadilisha mfumo wao. Kwa hiyo sisi hatukuweza kutambua, kwa sababu tukiangalia tunacheza na timu kubwa, timu ambayo inatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, matokeo tumeyakubali na tumeyapokea. Na target kubwa si hapa tu, kwa Mwenyezi Mungu atakapojalia inaweza ikafahamika na ikajulikana pia. Kwa hiyo lengo kubwa ni kucheza michuano ya kimataifa, mchezaji wa kulipwa.
Kama inapatikana ofa si.
Mimi ni mchezaji, siwezi kusema kwamba ni upande wa timu gani naweza nikacheza. Mimi ni mchezaji, riziki itakapopatikana ndio hapo hapo. Mchezo ni migumu, ukiangalia atabiliki bingwa nani na atabiliki wa kushuka ni nani. Kwa hiyo tutazidi kupambana mpaka mwisho wa siku tutajua tu. Michezo ni migumu. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya game ijayo. Hii tumeshapoteza, tumekubali matokeo.